Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Sasa rafiki yangu.
Ah, mister.
Niambie.
Safi bwana.
Habari bwana.
Ah, fresh.
Yaani kwa natoka zangu nyumbani hivi.
Eh bwana.
Hivi ndio nilikuwa nakuja kwako yani.
Na mimi mwenyewe bwana nilikuwa kwenye harakati zangu huko. Eh, yani hapa bahati nzuri tu tumekutana hapa. Mimi mwenyewe mtaa kwa mtaa. Si unajua bwana.
Sasa kweli kabisa.
Mambo yanakwendaje lakini?
Sasa mambo mazuri wastani, lakini nilikuwa na shida kidogo rafiki yangu.
Eh bwana. Nini tena?
Mwanangu yani sasa hivi naishi bila raha kabisa yani.
Eh. Tatizo nini ndugu yangu?
Hivi hapa, okay, tuachane na yote.
Eh.
Shida yangu mimi bwana, naomba uniazime hela.
Eh? Ndugu yangu, hivi hizi hela naona zinaazimwa azimwa tu eh. Ah, unataka shida hela ya nini? Shida gani?
Rafiki yangu, hela hii shida yangu nikampa mke wangu. Yaani huko nyumbani anavyosema kimewaka.
Ah.
Anataka tena kwenda saluni.
Sasa
Nishamzoesha kwamba kila wiki sawa lazima aende saluni mara mbili au mara moja.
eh.
Hivi sasa ninavyokuambia, yani ameniambia kwamba zile nywele zile zinamuwasha, sasa hivi anataka afumue nini? Aende tena saluni.
Ah. Sasa
Sasa mimi mwenyewe mfukoni sina hata shilingi. Kwa hiyo kama inawezekana rafiki yangu, yaani baiskeli yangu hii hapa hii nikuachie uniazime shilingi 10,000.
kwa hiyo ndio.
Siku kama mbili tatu tu nitakurudishia hela yako.
Oh. Baba, hela zilivyokuwa ngumu hivi. Eh? Wewe si ulikuwa na pikipiki wewe? Ulikuwa na bajaji. Leo kwa zima 10,000 ndugu yangu.
Pikipiki rafiki yangu nimeuza.
Umeuza.
Nimeuza pikipiki. Wewe mwanamke huyo ambaye tunakaa naye.
Sasa ndugu yangu, mimi 10,000 nitakuazima. Lakini hii baskeli utaniachia. Sasa mimi najua kama pikipiki umeuza, bajaji umeuza, utakuona tena cha kuniachia. Hii baskeli niachie, mimi wewe nitakupa pesa. Lakini siku 5 pesa yangu wewe umerudisha.
Ah, siku tano nyingi, yani mimi hapa ni siku mbili. Yaani na uhakika kwa kusema.
Mimi wabongo nawajua. Sawa. Siku 5 mimi nakupa. Hizo mbili najua hutaweza kunirudishia. Nakupa siku 5. Ndani hizo siku 5 rudishie pesa yangu. La sivyo hii baskeli ni mali yako. Nachukua.
Sawa, hamna shida. Kama nitashindwa kabisa, basi katika hiyo shilingi 10,000 na lazima nitakwambia niongeze hata 20,000 tu, nitakuachia moja kwa moja.
Ah, hiyo hiyo. Kwanza hapa usije ukagaili bure wewe. Hiyo hiyo. Nakupa shilingi ngapi? 10,000. Ndani ya siku 5 baskeli yangu hiyo imerudi. Baba, hiyo 10,000. 10,000 ya karne hii tofauti na 10,000 ya karne iliyopita. 10,000 ya karne hii ngumu ndugu yangu. Tena ishikiki, yani hela hii ina matairi nakimbia sasa hivi hivi. 10,000 ya sasa hivi. Kwa makini na pesa yangu ndugu yangu.
Ndugu yangu nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana maana hapa nilikuwa sina hata jinsi.
Sawa?
Yaani huku nyumbani nilipotoka ugomvi mkubwa sana. Nimeona bora hata nimtoroke kidogo nije yani nitumie mbinu mbadala. Ndio maana nikachukua baiskeli nije nikutafute ndugu yangu nisaidie kwa hilo.
Ah, sawa. Wewe mimi nishakuelekeza, wewe yule mwanamke sio mwanamke, yule kigagula.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mwanamke anakupula, mtoto wa kiume anakupangusa, akuache hata 300 ya dada. Huyo sio mwanamke. Tafuta mwanamke mwenye maadili yake. Mwanamke aeleweki, mwanamke mkorofi, mwanamke kavurugwa. Eh, mwanamke gani kama yule umeoa? Kwanza wewe mrefu, yule mfupi fupi, si umemtoa Kongo?
Baba wewe. Kuna mada gani hapa zinazoendelea?
Ah.
Ah, mke wangu. Huyu rafiki yangu si unamjua?
Baiskeli yangu. Vipi sasa, achia baiskeli yangu.
Tulia hivyo hivyo. Kuna mada gani hapa zinazoendelea?
Ah, nilikuja tu kwa rafiki yangu kuongea naye. Nilimwambia nataka kwenda saluni. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sina hela, nikaona ngoja nije nimwambie rafiki yangu. Kwa hapa ndo nimeongea naye, kanigaie hela ili nikuletee mke wangu. Unajua mimi ninavyokupenda eh?
Wewe umeoa?
Ah, sasa mimi nitakosa kuoa umri huu.
Tulia kwanza, umeoa?
Mimi nimeoa.
Mke wako mnalingana?
Tunalingana tu vizuri.
Ah, kama unalingana wewe na mke wako, ila kuhusu mimi na mme wangu hatulingani, tunalingana wewe, hiyo haikuhusu.
Eh.
Tena koma kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Tena wewe ndio haikuhusu.
Kutoka huko ulikotoka kuja kuingilia mambo ya kiume.
Wewe hayo mambo ndio hayakuhusu.
Mtoto wa kike unaingilia mambo ya kiume yanakuhusu.
Mambo ya kiume, huyu mume wangu mimi na hii ni mali ya kwangu mimi.
Mume wako nyumbani hapa barabarani wewe. Mume wako atakuwa huyu.
Mume wangu huyu ni popote pale ni mume wangu mimi.
Wewe si nilikwambia ndugu yangu. Huyu si mwanamke huyu.
Iachie hiyo baiskeli.
Ah, hii baiskeli mali yangu.
Mali yako?
Eh. Hii sasa hivi ni mali
Wewe
Mke wangu, mke wangu.
yangu. Kwa hiyo malizana na huyu.
tulia wewe.
Wewe utaongea na huyu. Mimi sasa hivi niache baiskeli yangu nipande niende.
Tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Wewe. Hiyo baiskeli yako unaacha hii baiskeli? Eh? Hii baiskeli yako kwako unaacha na hii baiskeli?
Eh.
Eh, nioneshe hiyo hati. Sio unachekesha chekesha tu hapa.
Hii baiskeli ni ya kwangu.
Tena usipige pige vya ujue gharama yake hii.
Kuanzia sasa hivi ni mali yangu.
Alafu wewe naongea na wewe. Wewe mwanaume ukoje? Pikipiki umeuza bila kunishirikisha na hujaniambia chochote. Kwa hiyo ina maana leo nisipofumania hapa tena na baiskeli ndio ilikuwa inauzwa hivi. Sete?
Mi sijauza, rafiki yangu nimempa tu aende tu hapa mara moja alafu atairudisha.
Ila
Ila
unajua hii baiskeli ina umuhimu nami katika mizunguko yangu. Rudisha hiyo hela. Rudisha hiyo hela, wewe chukua hela yako. Alafu tena usipende kuingilia ndoa za watu. Bora udandie gari kuliko kudandia sio kuhusu. Maana utakuwa kama pweza na miguu mingi lakini asimame. Mwisho na mwanzo kuingilia eti mwanamke mfupi, mwanamke gani?
Mke wangu.
Wewe nimekwambia rudisha hiyo hela.
Mke wangu.
Rudisha hiyo hela nimekwambia, mke wako mke wako. Chukua na wewe hela yako. Unaangalia angalia nini? Umetoka na macho kama paka mwenye mawazo vile.
Ah, poa tu.
Ah, chukua hii baskeli. Eh, nenda.
Ah, si maisha tu kama maisha mengine haya.
Wewe tabia yako. Chukua hii baskeli nipeleke nyumbani. Twende, endesha nibebe mimi nipeleke nyumbani.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.